Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya.
Amen. Nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, alama za misumari.
Furaha,
Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia.
Tuonane, tuonane.
Ingieni kule kwa ajili ya mwili. Twende moja kwa moja.
Hata sasa
Hata sasa
hamu yake mapenzi yale.
Damu yake mapenzi yale,
Je, kwake tukifikiria
kwake tukifikiria,
kutofarakana. Tuonane, tuonane, tuonane,
milele, tuonane bandarini kule.
Twende mbele
Twende mbele kwa jina lake,
hata aje,
hata aje Mwokozi ule, atatukaribisha kwake, tutawale naye milele.
atatukaribisha kwake, tutawale, Tuonane,
Tuonane milele, tuonane bandarini kule,
tuonane,
tuonane milele, tuonane bandarini kule.
sauti,
Sauti zetu tuinue, kumsifu Mwokozi ule, ili watu wote wajue wokovu wake milele.
tuonane,
Tuonane milele,
tuonane,
tuonane bandarini kwanza.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Kwa rehema na pendo lilivyonipa fahari mbinguni.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona
Nitamjua.
Nitamjua, nitamjua kwa alama za
Ibada. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tukae. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa sana, ni mimi nafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kuona mpendwa mwenzetu ametukusanya design hii ni kwa ajili ya upendo. Lakini niweze kusema upendo huu ni kile alichokuwa anakionyesha kwako. Haleluya. Unachokionyesha kwa watu ndicho kitakachokuja kwenye matokeo kama haya. Haleluya. Nipende kutoa shukurani au nianzie hapo hapo. Nitaanza kama namaliza afu nitamaliza kama ninaanza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi huyu Jacobo ni askofu ambaye alikuwa ni askofu kama mimi. Tumeifanya hii kazi sana sana sana. Haleluya. Kuna watu wamempokea Yesu kupitia yeye. Kuna watu wameshuhudia maelfu kupitia yeye. Kilichomleta Yesu hapa duniani ni kusababisha mtu mmoja amjue Kristo. Haleluya. Na kitakachotupeleka kule mbinguni ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema taji zenu zitapimwa, uhakika kweli zitapimwa kwa kazi. Haleluya. Zitapimwa kwa nini? Kwa kazi. Kwa kazi. Lakini hebu tuingie katika neno kidogo. Zaburi na Ayubu ile 14 mstari, Ayubu 14 mstari wa 14. Anasema, mtu akifa je, atakuwa hai tena? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifa je, atakuwa hai tena? Maana hapa anazungumzia hakuna cha dini, hakuna cha nimeokoka, hakuna cha mimi ni Muislamu, hakuna cha mimi sijui na mtu akifa je? Anasema mtu akifa je, atakuwa hai tena? Ili kila mmoja aliyoko hapa anajiuliza hili swali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenda hapo. Yes. Mnisamee mimi ni mhubiri. Haleluya. Swali lako ni hivi ya kwamba siku ukifa je? Anasema mtu akifa je, atakuwa hai tena? Kwa hapa duniani ni hapana, tusidanganyane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa duniani ni hapana. Lakini kwa wale wanasayansi, juzi nilikuwa nina bao moja ni mwanasayansi akasema ya kwamba watu wanaokufa ndio wale wanaozaliwa. Jibu ni hapana. Haleluya. Ukiondoka umefanyaje? Umeondoka. Asema mimi ningekungoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Bwana Yesu asifiwe. Asema wewe ungeita nani? Ningekujibu, ungekuwa na tamaa ya kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali langu ni moja. Mtu akifa je, atakuwa hai tena? Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani tunahangaika na vitu vichache tu. Ukishamaliza kuzaliwa hapa unaishi maisha ya kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema kupambana, ninunue viwanja, nijenge, mambo mengine ni mbele ya nini? Ya safari. Ndio kauli ambayo tumejiwekea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba tufanye kazi pamoja naye. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 161 anasema, anauliza kwamba maneno ya moyo wako, maneno ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya moyo wako. Je, unajizungumzia nini na Mungu wako huko ndani? Huyu amemaliza kazi yake, kazi ambayo imebaki na kwetu sisi. Kwa mimi sizungumzi na huyu, nazungumza na umati huu ambao unanisikiliza leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako hapa duniani, Utakula sawasawa na matunda ya kinywa chako. Nilikuwa na marehemu, tulikuwa tunaenda kuomba, alikuwa akiniambia, mtumishi, nakwambia ukweli, mimi sitakufa kwa magonjwa, na kufa kwangu kutakuwa ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika anakufariji, yani wewe baadaye ya kumfariji wewe ndio anakufariji wewe. Haleluya. Na pia sio kusema hivyo tu, alikuwa akifanya nini? Kazi ya Mungu.
Asante. Mimi ninapenda kuungana na familia hii. Nina salamu za rambirambi ambazo nimetumiwa kutoka. Asante, naomba nianze kwa kumshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia. Tumesafiri kutoka jana toka Mwanza, tumefika usiku na ametusafirisha salama. Mwenyezi Mungu akatusimamia, tumefika salama. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. La pili, nina salamu za rambirambi kutoka familia ya Igunga. Kuna wanafamilia pia wapo kule, ila kwa sababu ya changamoto mbalimbali walipaswa kushiriki pamoja, lakini hawajaweza kufika. Kuna kiasi cha pesa nimetumiwa ambacho ni cha Tanzania shillings 300,000, nitakiwasilisha kwa muhusika, kwa maana ya familia. Naomba kuwasilisha.
Mbe mwinula mwanasungo, unaona. Kwa hiyo sisi ni wakulima hapa, lakini huyu mimi ni mpwa wangu, unaona, tuko idara ya afya ya watu wasiotetereka, unaona. Kwa hiyo sisi tumesimikwa katika nguzo isiyotikisika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo idara ya afya tuna taratibu zetu, lakini mama yako alinipa kitu cha kukupa. Sara Shango, Sara nitakupatia baadaye, na yeye atakuja kuone. Mwanangu, wasimamie wadogo zako. Hili ni jembe jamani, kiumbe, yani ni jembe na mbili. Kwa hiyo kwa niaba ya idara ya afya, namaliza tu baba, kwa niaba ya idara ya afya, kwa idara ya afya wapo hapa, tutafanya mchakato. Binti, namba yako tunayo, tunajua wewe ni mama uliye na matiti mawili, utanyonyesha moja na nyingine itakuwa la akiba, sawa? Kwa hiyo tunaomba basi tuige yaliyo mazuri kwa huyu binti, na kitu cha pekee aipe faraja familia. Umoja wao ndiyo nguvu ya familia, unaona. Kwa hiyo tunaomba na familia zingine tuige, lakini cha mwisho sasa nilikuwa naomba upendo tulioonyesha hapa, tuliouonyesha hapa kutoka Meatu kuja hapa. Meatu tuko vizuri, tuko vizuri. Kwa hiyo kuacha muda na mambo, muda ni fedha. Kwa hiyo tumeacha kazi nyingi kwa ajili ya kuja kumpa faraja mtoto huyu. Kwa hiyo kwa niaba ya idara ya afya na kwa niaba ya mzee Kuchibanda, sisi hapa tumeletwa kilimo cha umwagiliaji.
Tuendelee kumwombea kijana wetu apate msamaha kutoka Mwenyezi Mungu na amstahilishe kurithi ufalme wa mbinguni. Raha ya milele mpe Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Roho za marehemu waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Lakini pia natambua uwepo wa Padri Kasase. Karibu baba.
Kizito.
Padri Kizito, yes.
Watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha pia, pamoja na kwamba tumempoteza ndugu yetu, kwamba tumekuja hapa. Nimekuja kama ndugu aliye padri kumsindikiza ndugu yetu Gregory Nkuba. Kwa mimi utoto wake nimeushuhudia, maisha yake nimeyashuhudia, lakini kubwa zaidi kwa sababu ya muda ni jinsi alivyouchukulia ugonjwa wake. Alikuwa akiumwa sana, lakini ukikutana naye ugonjwa hakuujali. Alionekana ni mwenye furaha, kama alivyosema mchungaji, alionekana ni mtu mwenye kutia moyo. Na bahati nzuri sana katika familia aliyofikia, ambapo alikuwa analelewa na dada yake Teresa alipokuwa anakaa, ilikuwa ni fursa pia, kwa sababu mji wao walikuwa wakikaribisha watu wengi, ilikuwa ni fursa pia ya kuwahudumia wale wagonjwa wengine wapokee magonjwa yao kwa amani. Kuna mgonjwa mmoja alifika pale akamkuta alivyokuwa anaumwa, akamuona jinsi alivyo na furaha. Yeye alikuwa ameshikilia ule ugonjwa wake unamhangaisha kabisa katika mawazo, na yeye akapata matumaini, akasema kama huyu anaumwa hivi na ana furaha, na mimi napaswa kufurahi. Kwa hiyo alikuwa mhubiri mzuri katika matendo yake, alikuwa mhubiri wa matendo, alikuwa mhubiri wa matendo. Kwa hiyo sisi hatuna huzuni sana, ndio maana hata mchungaji alikuwa anasema wakati mwingine haleluya, hatuna huzuni sana kwa sababu matendo yake yalikuwa ni mema. Amehudumia sana watu wengi, ametia watu wengi moyo. Kwa hiyo lililopo sisi tunasema tu Mwenyezi Mungu aliyemuita hapa duniani, bahati nzuri akampatia paji la imani likamfikishe kwenye uso wake. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Kwa niaba ya Umoja wa Bugando Medical Center, ambapo ndugu yetu dada Teddy ni mtumishi mwenzetu, pia tunatoa salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mtu wenu. Yatupasa kuyapokea yote yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu awatie nguvu sana katika wakati huu mgumu. Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.